Lakini Jamalymruma, ikiwa leo tunazungumzia masuala ya teknolojia, nataka nikwambie bwana, kuna mchezaji mmoja jina lake ni Mathieu Flamini.
Ndio. Teknolojia. Ndio. Mathieu Flamini.
Alishawahi kupita Arsenal, alishawahi kupita timu ya AC Milan pale nchini Italia.
Azizionali Calcio Milan.
Ya, lakini sasa huyu bwana yeye alianza kuwekeza katika teknolojia mwaka 2008, ambako wazo alipewa na rafiki yake anaitwa Pascal Granata, ambaye alipewa wazo la kuanzisha kampuni moja inayoitwa GF Biochemical ambayo walitumia zaidi ya euro milioni 10 sawa na bilioni 20 za Tanzania hizo.
Ndio. Ha? Ndio.
Lakini lengo la kampuni hiyo ilikuwa ni kuzalisha levulinic acid ambayo nafikiri mtaalamu baadaye atakuja atatuambia, na hii ni kemikali mbadala wa mafuta ya petroli inayotumika kwenye plastiki, vipodozi na baadhi ya dawa, ambayo inahusiana na teknolojia kwa sababu hutumia green chemistry na vifaa vya kisasa kubadilisha mimea kuwa kemikali. Teknolojia hii inalenga kulinda mazingira.
Ndio.
Kampuni yake sasa hivi ina thamani ya mabilioni, lakini alianzisha kwa mzaa mzaa.
Kama kiutani utani hivi.
Bana, hizo ni SportsCountdown siku ya leo, na mimi ni Hassan Chema na